Nilisema mwanzo, mkataba wangu na Wanaileje ni maendeleo. Hayo ni daini, hata ningekuwa wapi, kwa sababu sintapata hii nafasi ya unaibu waziri bila ubunge. Ubunge ndio swala la msingi, na ndio maana ninapofikiria lazima note hivi kutoka Isongole, Ndembo kwenda Kasumulu kunapitika. Kumekuwa na changamoto kubwa ndio ya mvua, sio huku, lakini ni nchi nzima, lakini bado tumepambana kuhakikisha kwamba inapitika. Mimi nadhani vinginevyo tungekuwa leo barabara zote zimefunga. Mimi najua nakuja sana huku, napita sana hii barabara kuhakikisha kwamba haifungi, na bado tunategemea baada ya haya mafuriko na barabara kukatika, kuna kazi tunategemea tutakuja kuiboresha zaidi barabara muda si mrefu. Hii barabara muda si mrefu, na hakika mtu wa TANROADS angekuja, kuna mipango ambayo tunategemea tuje tuifanye mikubwa kabisa kuhakikisha kwamba hii barabara yani inaboreshwa zaidi, na hasa baada ya mvua. Kwa hiyo kuna mwanga tunauona kwamba tutakuja kuiboresha hii barabara zaidi, kuiboresha ili ipitike. Mipango mingine ile mikubwa inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nataka niliweke vizuri sana, kwa sababu watu wanaweza wakaja na siasa zao. Na mimi nasema hizi ni siasa tu za maji taka, lakini pimeni mtu anafanya nini. Wanaileje lazima tukubali kwamba tunachohitaji ni maendeleo, na kwa mbunge ama diwani tumdai maendeleo. Lakini kesho unapotaka kwenda Kasumulu barabara haitoki, una mgonjwa. Kesho unataka kupata maji hayapo. Sasa mimi sitaki kupa 20 yangu na ndio ulioipenda. Hiyo sio kazi ya kiongozi wa kisiasa, hasa mbunge. Mbunge afanye watoto wasome mahali pazuri, watu wapate maji, watu wapate umeme, watu wasafiri. Kama kuna changamoto zingine aziondoe. Bahati mbaya sana tumekuwa na tabia pengine ya kujaribu watu. Bwana wewe hebu shika 50,000, ndio 50, kesho haipo. Nyungo utasafirisha kwa 50 yako. Sasa mimi nataka niwaambie, nataka nihakikishe kwamba tunafungua Ileje. Tunaifungua Ileje ili gharama kwanza ya usafirishaji itakuwa iko chini, muda wa kusafiri utakuwa chini, uhakika wa kufika unakokwenda unakuwepo. Na mimi nataka nyinyi muwe mashuhuda. Mimi tangu nimeingia, mimi nadhani zamani ilikuwa kutoka Kapelekesi hapo ilikuwa habari yake sio nyepesi. Sasa leo tunaongea nini? Hayo hatuyaoni. Bwipa oye! Kwa hiyo tuachane na watu ambao kwa nia zao tu wache waseme, lakini mwenye kutazama na kuona naona. Kwa nini nafanya hivyo? Mimi najua, ndio maana nimesema mimi hapa mnayeniona huyu, nimesema nimezaliwa Kalembo. Mimi nilikuwa naenda tu huyu kwa mguu, nimetembea sana nikiwa mdogo, nasoma primary Kalembo, Mswima, Sange, Mwajeka, nainuka pale kwa Mungaseka, Mulimuluwangalala, Mulimulumbe, Pachibila, Mukapugi, na kuweza kutokezea pale Makanda. Nimetembea sana. Na ingakuuka watu hapo inaona kutakuwa na pikipiki ama baisikeli. Haipo. Ndio turudi huko. Kwa lazima tutengeneze miundombinu. Kwa hiyo leo tuna uhakika kwamba mtu anaweza katoka Ibunga anaenda Katengele, anaenda Kimo bila shida. Tunafungua Mswima kwenda huko. Leo tunafungua barabara ya kutoka London kwenda Kiwira Coal Mine. Tunafungua barabara ya kutoka Chilemba kwenda Ibaba. Ibaba sasa hivi wanaojua Shuba kwenda Ndola, sio lazima uzunguke. Hizo barabara zote tunazifungua kuhakikisha kwamba yaani mtu usiwe na muda mrefu, na Ileje inaendelea kukua. Leo tunafanya usanifu barabara zote unazozijua toka Itumba, Shigamba, Ibaba kuja Katengele, Katengele kuja Isoko, kwenda Sange, kwenda huko. Mwaka huu tunafanya usanifu, maandalizi ya kujenga hizo barabara. Huku nadhani iko kwenye mchakato. Kwa nini? Kwa sababu ukishafungua barabara wananchi watafanya shughuli zao. Hakuna barabara hata kusema unaenda Kasumulu huendi.
Lakini ulichukua pengine 50,000 ukafikiri ndio itakusaidia. Imeshaisha kwa ndugu unaona hivi itafikaje? Ndio umekwama. Kwa hiyo Mheshimiwa Nyingi, mkataba wako na Wanaikinga ni maendeleo, wa kudai maendeleo. Na mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Diwani wa Ikinga, mimi tunashirikiana naye sana, na nikuhakikishie nitaendelea kukupatia ushirikiano 100% kwa sababu sisi ndio tumeaminiwa, sisi ndio tuko tunafanya kazi, lakini cha msingi hawa ndio waajiri wetu hawa. Kwa tuna kila sababu ya kuwaheshimu, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao na kero zao. Hawa ndio wanatufanya sisi tuwe Wanaileje, Wanabwipa. Mimi siwezi kuwa hapa kama nyinyi mkisema ondoka, mkisema ondoka ndio naondoka. Kwa hiyo nina kila sababu ya kutoa heshima zangu zenu zote kwenu. Niombe pia muendelee kutuombea. Kikubwa muendelee sana sana kumwombea Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameifanya Tanzania iwe ni nchi ya mfano, nchi ambayo imetulia, nchi ambayo tunaona maendeleo makubwa tunapiga. Na kwa sisi kama watu wa Ileje, kama kuna kipindi tunafanya mambo makubwa ni pamoja na kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan.